Mambo vipi? Kwa mara nyingine tena leo nimekuletea moja kati ya kisa ambacho kinamhusisha mwanamke mwenye matatizo ya macho. Yeye ni mlemavu, haoni, yani ni kipofu, lakini ni mwalimu pia. Ana uwezo wa kufanya vitu vingi mbalimbali, hususan kufundisha, kufanya shughuli zake yeye mwenyewe, na anafanya zaidi ya watu wengine ambao wana uwezo wa kuona vizuri kwa macho yote mawili. Lakini ilikuwaje mwanamke huyu akapata ulemavu wa macho na ikawaje tena akawa ni mwalimu na anafundisha vizuri na anafundisha shule ya kawaida ya sekondari? Ungana nami leo niweze kukupa kisa na mkasa kilichomkuta mwalimu huyu. Mwalimu huyu anafahamika kwa jina la Annie mwenye umri wa miaka 30. Annie anashare nasi story, anatuambia kwamba alizaliwa mzima kabisa, hakuwa na tatizo lolote kwenye maisha yake. Lakini alipofika umri wa miaka 10, anasema siku moja alikwenda kulala. Alipoamka asubuhi akajikuta haoni, akaona giza kabisa. Hili ni jambo ambalo lilimshtua yeye pamoja na familia yake. Hawakuamini kilichomkuta binti yao, imekuwaje? Wakazunguka kwenye vituo mbalimbali vya afya, lakini majibu hayakupatikana. Hata madaktari pia hawakujua shida ni nini iliyompata binti huyu. Alilala mzima, lakini akaamka haoni. Hapo ndipo maisha mapya yalipoanza kwa bibi huyu. Akaanza kuishi kama mlemavu wa macho, japo ulemavu huo haukuweza kuzima ndoto zake. Annie akaendelea kusoma. Annie akafanikiwa kumaliza elimu ya msingi, elimu ya sekondari hadi chuo cha ualimu. Na hapo ndipo alipograduate, akafanikiwa pia kupata kazi na akaanza kazi. Lakini pia kwenye maisha yake Annie alibahatika kuolewa, na aliolewa na mmoja kati ya mwanaume ambaye walikutana chuo, walipendana sana, na Annie anasema hiyo kwake ilikuwa ndo mara ya kwanza kuzama kwenye penzi zito na huyu bwana. Kiukweli walipendana, wakapanga kuoana ili waishi pamoja na watimize ndoto zao. Mwanaume huyu aligeuka kuwa msaada mkubwa sana kwa Annie kipindi chote ambacho cha uchumba, na mwisho wa siku walikubali kuoana, wakaanza kuishi pamoja. Na kwenye maisha yao ya ndoa kiukweli yalikuwa ni maisha yenye furaha sana, wala hayakuwa na shida yoyote. Na hapo ndipo walibahatika kupata mtoto wa kike. Lakini kuna jambo lingine baya zaidi lilijitokeza siku Annie alipokwenda kujifungua. Huwezi kuamini, alijifungua mtoto ambaye pia naye ni mlemavu wa macho. Mtoto haoni, haoni kama mama yake. Hili ni jambo pia ambalo lilimuuma sana Annie pamoja na baba yake, mume wake walishangaa sana. Hivi inawezekanaje? Imekuwaje tupate mtoto mlemavu? Je, kuna ukweli wowote kama mama ni mlemavu wa macho na mtoto wake anaweza akawa na ulemavu wa macho akizaliwa? Haya ni maswali ambayo walijiuliza sana, lakini madaktari waliwaambia kwamba hili ni jambo ambalo linawezekana tena kwa 100%, lakini ni 1 ya 10 ya watu ambao wanakutana na visa hivi. Maisha yakaingia kwenye pigo lingine. Sasa Annie na mtoto wake ni walemavu na mume ndo anayeona pekee. Annie akaja akapata pigo lingine tena. Annie alipoteza mume akawa ni mjane. Sasa akaachwa yeye pamoja na mtoto wake mdogo. Maisha yakaendelea. Kiukweli Annie alipitia katika misukosuko mingi, lakini mwaka 2019 Annie alibahatika kupata kazi ya ualimu, kwa sababu hicho ndicho kitu alikisomea kwenye maisha yake. Ila hofu Annie ikamjaa, je, atawezaje kufundisha ikiwa haoni? Lakini pia akajipa moyo konde, inawezekana tu, kwani wao wameweza, wana nini na mimi nishindwe, nina nini? Annie akaingia kazini. Ikumbuke kwamba Annie ni mlemavu wa macho na mtoto wake pia ni mlemavu wa macho na mume alishampoteza. Annie ni mjane sasa. Annie alianza kazi ya ualimu mwaka 2019, akaanza kufundisha somo la Kiingereza. Unaambiwa kwamba hili ni tukio ambalo liliwashangaza watu wengi, wanafunzi pamoja na walimu, uwezo wa kipekee alionao Annie, kwamba licha ya ukipofu wake, lakini darasani anafundisha vizuri na wanafunzi wanamuelewa. Hadi walimu wengine wanasema kwamba Annie anafundisha vizuri zaidi kuliko ambavyo wao wanafundisha darasani. Ila Annie anafundisha kwa njia maalum ambayo huwa inatumika kwa watu wenye matatizo kama yake.
Na hiyo pia ikawa inampa msaada mkubwa zaidi Annie kwenye maisha yake ya kufundisha darasani. Wanafunzi kuna somo la Kiingereza wanadai wao wanafaulu vizuri na wanampenda sana Annie. Ila je, swali linakuja, ni kweli Annie hataona tena milele? Na vipi kuhusiana na mtoto wake? Bado ni mdogo, mpaka hivi sasa mtoto huyu ana miaka 4. Nini kitafanyika? Madaktari wameleta matumaini mapya, wamesema kwamba kuna uwezekano mkubwa wa Annie kuweza kuona pamoja na mtoto wake. Kikubwa tu wapelekwe kuna hospitali kubwa ambazo huko watafanyia upasuaji ili waweze kuona tena. Shida kubwa inayofanya Annie ashindwe kwenda kupata matibabu ya macho ni kwa sababu tu hali alionayo si rafiki sana, sababu inatakiwa asafiri hadi India. Huko ndiko ambako sehemu sahihi itakayomwezesha Annie yeye kuweza kuona tena. Anaomba michango, kama watu wataweza kumsaidia basi Annie apande ndege na mtoto wake waweze kwenda kutibiwa India, waone kama watu wengine, na kazi yake ya ualimu aweze kuifundisha vizuri kweli kweli. Hichi ni moja kati ya kisa ambacho nimekuletea leo. Una lipi la kusema? Una kipi cha kumwambia mwalimu huyu ambaye ni mlemavu wa macho, japo anafundisha vizuri, lakini ulemavu wake ulimpata pasipo kutegemea. Alilala akaamka akajikuta kipofu. Mbaya zaidi, alifanikiwa kupata mtoto naye ni mlemavu wa macho. Nitategemea kuiona komenti yako hapo chini. Tukutane kwenye kisa kingine kikubwa, usiache kunifuatilia.